Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yangu Muislam, na kunasihi cheo chochote kile ambacho unacho, iwe wewe ni shekhe, uwe ni mhubiri tu wa kawaida ambaye unafanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, ni kuambie kuwa huna mamlaka katika Uislamu ya kugawa moto na pepo. Huna mamlaka ya kuwagawia waumini wenzako moto na pepo. Inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Mola wako ndo anajua ni nani aliyeongoka katika njia yake na ni nani aliyepotea. Hii dini sio milki yako. Kwa hivyo huna haki ya kuwaweka watu katika magrupu ya upotevu na magrupu ya walioongoka. Fanya ibada, umche Allah subhanahu wa ta'ala, ubaki katika istiqama na watu wavumiliane, wavumilie watu ili na wewe wakuvumilie katika yale ambayo mutapishana katika fikra na ufahamu. Lakini hakuna Muislamu mwenye mamlaka ya kuwaingiza Waislamu wenzake katika upotovu au kuwaingiza Waislamu wenzake katika haki. Kubwa watu wafahamishane kwa hekima na kwa busara, na linapoonekana kwamba hili ni tatizo, basi tatizo lile lizungumzwe kwa hekima na kwa busara, na sio watu kuanza kupelekana katika moto na kukufurishana. Hiyo si tabia ya Muislamu, na Muislamu hana mamlaka hayo, na hayo anayajua yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni nani aliyeongoka na ni nani aliyepotea. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.